Katika yale ambayo yenye kueleza uhakika wa hii dunia, uhakika wa hii dunia kwamba dunia si chochote wala si lolote, na dunia hii isitufanye tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala na tukasahau kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya mwisho, ni yale ambayo aliyosema Abu Ishaq al-Ilbiri katika taia yake au katika manzuma yake. Amesema, falaysat hadhihi ad-dunya bishay'in tasuuka hikbatan wa tasuru waqtan, haikuwa hii dunia ni kitu chochote. Tasuuka hikbatan wa tasuru waqtan, inakuchafua muda mwingi na inakufurahisha muda mchache. Dunia si lolote, si chochote, bali inakuchafua muda mwingi na inakufurahisha muda mchache. Wewe angalia katika masaa ambayo unayatumia wewe katika huzuni, alafu naangalia katika masaa ambayo wewe unayatumia katika furaha. Wa ghayatuha idha fakkarta fiha kafaika au kahulmika in halumta. Wa ghayatuha idha fakkarta fiha, na kilele cha hiyo dunia pindi utakapotafakari ndani yake, kafaika, kana kwamba ni kivuli chako, au kahulmika, au kana kwamba ni ndoto yako, in halumta, ile ambayo wewe unaiota. Pia vile vile akaendelea Abu Ishaq al-Ilbiri mbele ya mashairi yake akasema, wata'ra in labista laha thiyaban watuksa in malabisaha khala'ta, wata'ra in malabisaha wata'ra in labista laha thiyaban wata'ra in labista laha thiyaban, na utakuwa uchi ikiwa dunia utaifanya kama ni vazi, utakuwa hauna nguo ikiwa dunia utaifanya kama ni vazi. Watuksa in malabisaha khala'ta, na itakuvesha na utavekwa nguo wewe ikiwa utavua yale mavazi ya hiyo dunia. Watashhadu kullu yawmin au watashhadu kulla yawmin dafna khillin, na unashuhudia kila siku kuzikwa kwa rafiki. Kaannaka la turadu bima shahidta, kana kwamba wewe hukusudiwi kwa kile ambacho unachokishuhudia. Mtu leo hii anaweza akamuona rafiki yake amekufa au mtu wake wa karibu amekufa, lakini yeye akawa wala hawaridhiki kwa kile kifo, hawaridhiki kwa kile kifo, kana kwamba hakusudiwi yeye, kana kwamba hakusudiwi yeye kwa kile ambacho anachokiona. Akaendelea kusema Abu Ishaq, walam tukhlaq lita'muraha walakin lita'buraha fajidda lima khuliqta. Walam tukhlaq lita'muraha, wala hukuumbwa kwa ajili ya kudumu katika hiyo dunia, hukuumbwa kwa ajili ya kudumu katika hiyo dunia. Walakin lita'buraha fajidda lima khuliqta, lakini umeumbwa kwa ajili ya kuvuka daraja. Basi pambania, kaza, tilia mkazo kwa kile ulichoumbiwa. Umeumbiwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanya ibada kwa kutilia mkazo, basi na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema, wa in hudimat fazidha anta hadman, na ikiwa dunia itavunjwa basi na wewe zidisha kuivunja. Ikiwa dunia itavunjwa basi na wewe zidisha kuivunja. Umeenda sehemu ukaona watu wanaipa nyongo dunia, wanaipa mgongo dunia, basi na wewe zidisha kuipa nyongo na kuipa mgongo dunia. Wahassin amra dinika mastata'ta, na liwekee ngao jambo la dini yako kwa kiasi cha vile unavyoweza. Wala tahzan ala ma fata minha idha ma anta fi ukhraka fusta, na wala usihuzunike kwa yale ambayo yatakayopita katika dunia ikiwa wewe katika akhira yako umefaulu. Falaysa binafi'in ma nilta minha, kwani hayakuwa ni yenye manufaa yale ambayo umeyapata katika hiyo dunia, hayakuwa ni yenye manufaa yale ambayo umeyapata katika hiyo dunia. Min alfani idha albaqi hurimta, katika vitu vyenye kuisha, ikiwa kile chenye kubakia umenyimwa, chenye kubakia ambacho ni akhira. Ibada.